بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا، فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم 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 لأنفسكم وإن أسأتم فلها، فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. صدق الله العلي العظيم. Kila Muislamu anayoisoma Qur'ani aona kwamba sehemu kubwa ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea zisa na tarikhi ya mataifa na kaumu mbalimbali, kaumu Nuh, kaumu Ad, kaumu Thamud, kaumu Saleh, kaumu Yunus, kaumu Lut na wengi katika mataifa mbalimbali, sawa yale waliotumiliziwa mitumi au hata wale ambao hawakutumiliziwa mitumi. Miongoni mwa zisa zimezotajika kwa wingi zaidi kushinda kaumu nyingine ni qasasu Bani Israil au qasasu Yahudi. Sidhani katika Qur'ani kuna kaumu wamepewa nafasi kubwa ya kuelezewa kama vile walivyopewa nafasi Mayahudi. Sehemu kubwa sana ya Qur'ani imewazungumzia Mayahudi. Pengine waweza ukauliza suala, kwa hikma gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kaumu za mitumi wengi amewahusu Bani Israil kwa lugha ya Qur'ani au Mayahudi kwa nafasi hii kubwa ya kuwazungumza katika Qur'ani? Paweza kuwa kuna sababu nyingi. Moja katika sababu, mitumi mingi waliotumilizwa watokamana na kaumu hii, yani aktharu al-anbiya'i kanu min Bani Israil.
Na kwa kuwa mitumi wengi wametokamana na Bani Israil, kwa hivyo kila kunapozungumziwa mtumi hubidi kuzungumziwe kaumu zake, na hilo lasababisha Banu Israil kupata nafasi kubwa ya kuzungumziwa katika Qur'an. Hii ni nukta ya kwanza ya kihistoria ya nyuma. Pili, yaweza pia kuwa sababu ya nafasi kubwa waliopewa Bani Israil ni kwamba wakati wa mapambano ya Uislamu na kuundwa dola ya Kiislamu Al-Madinatul Munawwara, walikuweko Ahlul Kitab, Wakristo na Mayahudi. Lakini Mayahudi ndio walokuwa na athari kubwa zaidi katika thakafa ya jamii ya Aljazira al-Arabia, hususan Maka na Madina. Wao walikuwa na athari zaidi. Pia wao walikuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza mapambano na risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na kupereketa kwa lugha yetu ama kuchochea. Walikuwa na dauri kubwa la uchochezi Madina, na hata mara nyingine wapinzani wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipokuwa wakishindwa mbinu sawa za kifikra ama za kimijadala ama hata katika zita, walikuwa wakirudi kwa ahbarul Yahudi kwenda kutaka mshawara. Na kuna ziswa kadha zimetokea wakiwapa baadhi ya maswali kwenda kumuuliza mtumi ili kumsakitisha, kama masala ya Dhil Qarnain, wa yasalunaka an Dhil Qarnain na mengineo. Kwa sababu hizi mbili ilibidi Qur'ani iwaeleze ukaidi wao. Hakuna taifa kaidi katika mataifa yote yaliyopekewa mitumi kama Bani Israili. Na ya kutosha wewe kuwatambua ni watu aina gani, waangalie tu walivyoishi na mtumi wao Nabii Allah Musa. Wakipewa hili huzua hili, wakifunguliwa hiki hufunga hiki. Yani kwa lugha fupi, wao siku zote wako kinyume na mwongozo wanaopewa. Mpaka Mwenyezi Mungu alipowaambia nendeni mkangie katika mui, na mkiingia muingie kwa kuinama na munene hitta, Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu. Walibadilisha neno waloambiwa wanene, wakanena silo, namna walioambiwa wangie wakaingia kinyume. Licha kuwaua, hakuna kaumu imeua manabii na mitumi wao kama Bani Israili. Na katika sifa nyingi zilizozungumzia Qur'ani kuhusu Banu Israil ni sifa mbili za kimsingi ambazo ndio tunataka tuingie katika mada ya hotuba yetu ya leo. Sifa ya kwanza, Mwenyezi Mungu amewasifu Mayahudi ni watu hawana ahadi. Hawana ahadi kabisa. Tangu miaka 1400 iliyopita. Mwenyezi Mungu asema awa Suratul Baqara 100 aya ya 100, awa kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqun minhum. Kila imekuja tena kwa sigha ya kwa lugha ya mantiq ni qadhiya kulliya, sio moja, kila si baadhi ya wakati, kullama ahadu ahdan, ni tabia yao, ni siku zote wakiweka ahadi huziruka ahadi zao. Na la kusikitisha, Waarabu ambao masdari ya izza yao yatokamana na Qur'an, Kitabu ambacho hakina shaka. Wakakitukua kitabu cha Mwenyezi Mungu wakakiweka nyuma ya mgongo wao, wakenda wakaketi mezani na Mayahudi kuandikiana mikataba, ambao historia ya Myahudi hana ahadi yoyote ambayo yeye ataitekeleza. Hakuna. Oslo, sijui Geneva, sijui zote kwa Mayahudi ni wino yula karatasi na kuhadaa ulimwengu. Na Waarabu mpaka sasa washishie makaratasi hudai haki zao. Tulikubaliana sijui Sharm Sheikh, sijui tulikubaliana Oslo, sijui tulikubaliana wapi. Myahudi habari ya kukubaliana kwenye kamusi ya maisha yake na itikadi yake na sheria yake na kanuni zake hakuna. Anenao haya si mtu, anenao haya ni muumba alowaumba. Kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqun minhum. Kwa hivyo tabia ya kimsingi ya Mayahudi ni watu hawana ahadi popote walipo, zama zote waliopo, hakuna ahadi yoyote waweza kuichukulia. Pili, katika sifa ya kimsingi aliowasifu Mwenyezi Mungu ni wafisadi, na ni watu wamepigwa muhuri katika suala la kuleta ufisadi katika ardhi. Mwenyezi Mungu ametumia neno qadha, ni hukumu ishapita. Katika Suratul Isra tuambia waqadaina ila bani Israila fil kitabi latufsidunna fil ardi wala marratayn wala ta'lunna uluwan kabira. Hiyo ni qadha imepita, na mtu asiniambie kwamba wamejaliwa. Ni kama wewe umemsoma mtu amefanya kosa mara ya kwanza, amefanya mara ya pili, mara ya tatu, mara ya 10, mara ya 20, kila ukimsamehe hurudi pale pale, kila mwisho utanena huyu kwisha. Mwenyezi Mungu amewapekea mitume, mamia ya mitume wakitokuwa ni maelfu, hawakubakisha cha kufanya mpaka ilipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, walikuwa washajaribiwa mara mamia ya mara. Mwenyezi Mungu akasema kama Nabii Allah Nuh alipoishi na kizazi baada ya kizazi, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, kila kikia kizazi unena wataningoje kitakachokuja, pangine kitabadilika. Sijui alifika zizazi zingapi katika miaka 1000. Walabitha fi qaumihi, unena ile alfa illa 50. Kile ni kipindi cha da'wa tu, si kipindi cha umri wake. Kwa hivyo wewe waweza kukisia katika miaka 1000 amepitia zizazi zingapi? Ndipo pale aliponena Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Kamwambia Mwenyezi Mungu usibakishe katika ardhi, usiwabakishe, waangamize wote, kwa sababu hao ukiwawata mwanzo huendelea kupoteza waja wako, na wakizaacho hukizaa kiovu. Kwa hivyo yale maneno aliyoyanena Nabii Allah Nuh hakuyatupa, ameyanena kupitia experience ya kizazi baada ya kizazi na kizazi baada ya kizazi, akaona hapa hakuna mwangaza. Na ndio Mwenyezi Mungu atuambia hawa ni watu siku zote katika dunia watakuwa ndio matimbuko ya ufisadi. Leo ufisadi wowote unaouona katika dunia usitafute isipokuwa nyuma yake kuna Myahudi. Ufisadi wowote, ufisadi wa zita na kutawanya damu, ufisadi wa kimaadili, ufisadi wa hata haya mambo yanayoendelea leo ulimwenguni ya waume kwa waume, sijui wake kwa wake. Ukiandama yote utakuja kuyapata bongo liliyoko nyuma, bongo la nani? Myahudi. Wanazuoni wamekhtalifiana sana, na sitaki kuingia kwenye bahthi ya tafsiri kuhusu haya maneno alionena Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Isra kwamba Mayahudi wataleta ufisadi mara mbili. Tumetuambia waqadaina ila bani Israila la fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn. Wengine wasema hizi mara mbili zishapita, na ikiwa zishapita ni ipi na ipi? Akwali tungu mzima. Ukiingia kwenye zitabu za tafsiri utatoka ule unena hili, ule unena hili. Mwingine asema la, ukisoma sigha kwa aelewao Kiarabu utakuta yazungumza mustakbal, haizungumzi madhi. La tufsidun, mutaleta ufisadi. Wengine wasema la, ufisadi wa Mayahudi haumaanishi mara mbili peke yake, yani mutaleta mara mbili na mutaendelea kuleta ufisadi, kwa dalili wa in udtum udna, mwisho wa aya imenena wa in udtum, na mkirudia kuleta ufisadi, Mwenyezi Mungu asema na tutarudia kuwadhihirishia waja ambao watawaangamiza. Haya yote hayatuhusu kwa sasa, kinachotuhusu ni ufisadi. Kwa ufupi, ndugu zangu, mambo yanayoendelea sasa hivi kutoka tarehe 7 Oktoba, ambao kama sikukosea leo itakuwa ni siku ya 14, 14 ama 13. Ulimwengu wote usimeme kwa maguu mawili. Yanayoendelea Palestine si mambo madogo, na yamuhusu kwanza kila Muislamu, kila Muislamu mahala popote alipo, kwa sababu matokeo ya yale yanayoendelea yatakavyokuwa yataathiri mwenendo wa mapambano ya ulimwengu mzima ya Uislamu na mabepari. Matokeo yoyote, yawe ni mazuri yawe ni mabaya, athari yake yataathiri kila mapambano yaliyoko katika kila nukta ya ulimwengu baina ya Waislamu na mabepari. Vile vile yanayoendelea kutoka tarehe 7 Oktoba mpaka leo Palestine si mambo ya Waislamu peke yake. Nimesema mwanzo yamuhusu kila Muislamu, yamuhusu kila mwanadamu mwenye ubinadamu katika nafsi yake, kwa sababu kadhia ya uadilifu na kadhia ya udhalimu ni kadhia hazina mipaka ya dini wala mipaka ya rangi wala mipaka ya utaifa. Ni kadhia zinatembea sambamba na neno ubinadamu. Pahala popote pakosekanapo uadilifu, pakosekana kitu kinachoitwa nini? Ubinadamu. Na hapa ndipo mwataka muone, sitaki kuyatangulia mambo, ni kiasi gani, sitaki kutanganya, lakini twende kwenye dola zaidi, dola za magharibi zinavyodhihiri urongo wake wa ubinadamu katika dunia hii ya leo. Hawa ndio watu huja kutuuzia sisi sera za demokrasia, wakiongozwa na Amerika, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, zihisabu zote. Hawa ndio watu huja kutuuzia sisi mifumo ya haki za binadamu. Hawa ndio watu huja kutuuzia sisi uadilifu, lakini uadilifu kwa zipimo zao, uadilifu kwa mtu wao, si kwa mwanadamu. Na hili ni somo ambalo ulimwengu mzima wataka usome kwamba wazungu hawawezi kuwa siku moja ni kielelezo kwetu katika mipango yetu yote ya maisha. Na Waafrika na nchi yetu ya Kenya katika ile kufanyiwa brainwashed, Na kwa kuwa wamekuwa huzungumza kizungu sana, maanake siku hizi kuwa msomi ni kuzungumza kizungu sana, hata kama hujui chochote katika usomi, lakini wazungumza kizungu. Hata watembezao wazungu hawakwenda skuli huzungumza kizungu, hawajui kwamba ile inaitwa Wa'du Balfour. Israeli ilianza vipi? Kisa kifupi, kama Qur'ani ilivyowaeleza hawa wanadamu waovu, wazungu walioelewa pia hawa waovu. Sikilizani, na hawa wakibaki kwetu watatukera. Na wakati huo walipokuwa bwana wa ulimwengu ni Mwingereza, Amerika bado. Na Waingereza katika wakoloni wote ni mahodari kupangatia. Amerika makaboi zaidi, ni watu wa kutumia kifua zaidi. Ikawa ni lazima hawa watafutiwe sehemu ulimwenguni, waundiwe nchi yao ili tuwatoe huku. Moja katika sehemu ilikuwa ni Uganda. Moja katika sehemu ilikuwa ni wapi? Waliotaguliwa katika kongamano kubwa lililofanywa, nafikiri ni 1917 ama 27 kama sikukosea, baina ya 17 ama 27 ndio inaitwa Wa'd Balfour. Balfour ni Mwingereza huyu ndiye breni ya kuanzisha nchi ya kinationalism ya Kiyahudi nje ya Ulaya, ni fikra yake. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni Afrika, Uganda. Sehemu ya pili wakenda kule ni North ama ni South America, Argentina. Pia kulikuwa kuna proposal ya Argentina. Na sehemu ya tatu ikawa ni Palestina. Lakini ili tuwakinaishe Mayahudi kugura popote waliopo ulimwenguni wende kwenye nchi walioundiwa, kwa taka msukumo. So that why Uganda haikuvutia, Argentina haikuvutia, na hakuna msukumo bora kama msukumo wa kidini. Ndio kukatengenezwa historia bandia ya ukuta wa nabii lile unaitwa hekalu la Nabii Suleiman liliyoko tini wanavyodai wao ya msikiti wa Masjidul Aqsa, na wakalishwa Mayahudi fikra ya kwamba kule ndipo asili yenu na kule ndipo penye matimbuko ya dini yenu. Ule msukumo wa kidini ukafanya kazi, zikatolewa sasa organization za kidunia na nchi kwamba ni lazima sasa kuanze kutolewa pesa na kugurishwa kila Myahudi aliyopo aletwe. Wakaja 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 mpaka ilipofika 1948 ndio inaoitwa Nakba. Ndipo walipotukua hatua ya kwanza ya kuwafukuza Wafalastini kwenye miyao, wakawatoa sehemu nyingi, na ndio kukaanza kambi za wakimbizi wa Kifalastini katika mii mbalimbali ya Kiarabu, Jordan, Syria, Lebanon, Masri na kwingineko. Inaitwa An-Nakbatul Ula 1948, ambayo yataka kuripitiwa sasa hivi. Katika malengo ya zita sasa hivi zinazoendelea Gaza ni kuwa amejaribu kukinaishwa uitwaje huyu Masri. Mpaka sasa Masri ikali strong, hatujui siku zitakazokuja. Kuna wajua wana pini nyingi za kushika watu, atoe nafasi kwa sababu mlango peke yake wa kutoka watu wa Gaza ni Sina, jangwa la Sina lililoko Masri. Wakifungua ile inayoitwa Maabaru Rafa, wa Falastini kule watakuwa hupigwa, na ndio ile utawaona kuwapiga kinyama. Ndipo alipokuwa Nakba hiyo. Kila mwanadamu hata atakapokuwa shujaa afika kwenye kiwango Ashindwa kuona watoto wake wanapokufa, ashindwa kuona hali ilivyo, matibabu hakuna, hospitali zote zimetangaza kufilisika. Watu watoke wapewe kambi katika jangwa la Sina. Na kuna dola za Kiarabu, sitaki kuzungumza mpaka sasa, ambazo katika ziara ya waziri wa Amerika ya mambo ya nje amekwenda kusikinaisha wa finance kujenga kambi zile ili watu takriban milioni 2 walioko Gaza watoke. Na maana hiyo itakuwa kwisha sasa, wameshatukua tena ardhi nyingine. Wao wamewaambia tunataka tuwamalize Hamas sababu watu hutupinga, tukimaliza tutawajengea tuwaregeshe, katika lugha zinazotumika. Baada ya Waisraeli kuletwa katika sehemu ambayo si yao na kumezwa dola ya kidini sehemu ambayo si yao, na kama nilivyowaambia juma lililopita, na kuteza na historia, kubadilisha historia, wakaanza kukua, wakakua, na historia ni ndefu, sitaki kurudi sana nyuma, nataka ni bezi leo. Lakini kitu muhimu tunataka tukielewe ni kwamba dola ya kizayuni, ya kidhalimu, ya kikatili iliyoko pale leo na ukatili wote waliofanya kutoka 1948 mpaka leo, mjue kwamba Mwingereza ndio asili, na aliposhindwa kile kipande cha relay amempa nani? Mwamerika. Na wazungu wote watahamal damu ile inayomwagika pale. Na hivi ndivyo wazungu walivyo. Kinachoendelea Palestine, pambana la watu hatuwezi kuzungumza. Thamani ya mapambano ni kubwa ndugu zangu, na watu ambao hawakuzoea mapambano utakuta mara nyingi twapima ushindi kwa watu wangapi wameuawa. Kwa hesabu ya watu wataua Israeli, lakini sio hivi tunataka tuiangalie mapambano. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoka kwenye zita za Uhud, amepoteza nguzo kadha wa kadha muhimu za dola yake, akiwemo mbele komanda mkubwa ami yake Sayyid Shuhada Hamza ibn Abdul Muttalib. Lakini mapambano hayaishi kwenye uliua watu wangapi. Soma thaura ya Algeria kupambana na Wafaransa milioni 5 nasemekana, mpaka kupata ushindi wa Algeria milioni 5 nasemekana, milioni 5. Hizi namba sijui zitasoma, sizungumzi senti, nazungumza ruhu za watu. Soma mapambano yoyote Libya, wapi, upate malaki ya watu wamekwenda mbele za Mungu. Na hili ni sunnatul hayat. Kinachosikitisha ni wakati ndugu zetu wachache wako uwandani wapambana, waona jopo kubwa la propaganda la Waislamu linalosukumwa na wa Magharibi, wanavutia kasumba. Ukiingia kwenye mitandao sasa hivi ya kijamii, kwa kadri unavyoona mapambano, kwa kadri unavyoona baadhi ya mashehe, baadhi ya wanahabari wanavyojaribu kuendelea kuuvunda moyo umma na kuugawanya umma, sasa hivi katika hali hii taona baraka tele wameanza, sijui wamekwenda kutukua picha umoja, Mfano ule kiongozi wa Hamas uko hoteli hupokea wakubwa fulani wa nchi ndio kukutana nao, uko mezani hula, huko akuwekea picha. Angalia viongozi wa Hamas wako mahoteli ustarehe, kisha na upande wa pili kuwekea picha, angalia vijana wanavouawa. Na watu wetu ni wepesi sana. Ukiingia ukisoma comment sasa utaona ile base ya kiitikadi ya kudefend unachokiamini hakuna. Utukuliwa na wewe watu. Ndio ile murjifuna. Mtume alipokwenda kupigana siku ya Uhud akarudi ameuawa, wanafiki walitia propaganda Madina, naona lau hawakutoka kwenda kupigana angelikuwa hawakuuawa. Lau walikuwa hawakumsikiza Muhammad, angalia Muhammad leo amerudi yeye mzima, Mungu atakuua vijana wa watu. Hizi propaganda. Lakini hawataki kukuona kutoka mapambano ya anze. Hamasi imepoteza viongozi wao wangapi wameuawa kwa mabomu. Muanzilishi wa Hamas ni Sheikh Ahmad Yasin, mwamkumbuka? Amekaa jela, ametoka, ziungo zake zote hazifanyi kazi, hutembezwa kwa kiti, umebakia mdomo tu ndo hunena, na hakunyamaa kunena mpaka akanyamazwa kwa bomu. Mamkumbuka nyinyi Sheikh Ahmad Yasin? Ule amefungwa jela, ameteswa, ametoka, ameparalyze ziungo zote, maguu, mikono, kila kitu. Utiziwe simandi ya wazee wetu kinofu tu ndani ya kile kiti cha kusukuma, na aendesha zita. Na Waisraeli wakaona hata hichi kinofu kilioko kwenye kiti cha kusukuma pia ni tatizo kwetu. Wakampiga bomu kutoka nyumbani enda kuswali swala ya alfajiri, nyama zikawa mbalimbali. Na wangapi? Onesha picha leo, ni viongozi wangapi wa haraka ya Hamas na jihadi wako majela? Onesha picha hizi. Lakini wewe umeonyeshwa kitu kidogo, imekuwa kweli bwana, ututumia maketizie mahoteli hula sijui nini. Huno ni mfano mdogo. Mfano wa pili, leo utasikia watu hawajui strategy za kizita. Simandi ya shekhe mmoja Saudia jana namsikiliza, speech ilikuwa ghariba ajibu, nzuri sana. Asema kuhusu hizi zita kuna nikashi mbili, moja haituhusu, moja ndio inaotuhusu sisi. Moja asema wewe wakosoa unachokikosoa wakielewa, wewe ukezia hoteli pia, au wewe ukezia nyumbani na TikTok ukosoa, wajua what is going on katika ground. Umekuwa filosofa mkubwa, mchambuzi mkubwa, strategically mkubwa, wataka kueleza Hamas walifanya makosa, kwa nini walianza kwenda, kwani Waisraeli huwa siku zote kabla ya Hamas hajaingia Oktoba? Kana kwamba tulikuwa tuketizie, hakuna zita, hakuna vundika uguu, kuku havundiki guu. Hamasi ya Oktoba ndio imesababisha zita zote. Yaani mumesahau historia yote kutoka 1948. Yaani ni mmesahau mamilioni ya Falastina waishi katika mkambi kwa miaka 70. Mtu hana kwao. Na kila dola ya Kiarabu aliyoko haruhusiwi kupewa nationality na hafanyi kazi, haruhusiwi kufanya kazi. Miaka 70. Haya yote wewe wataka kuyaziba ati Hamas wamefanya makosa, kwa nini tarehe 7 wakaenda kamtota mtu asomwezi? Ukiketi utakufa, ukipigana utakufa, ukiwaunga mkono utakufa. Kwa sababu hawa wamekuja na project ya kumaliza Wafalastini, ni lazima waasisi dola ya Kiyahudi safi. Hii ndio project na itidali. Isitoshe, nukta nyingine nimesema, walipotaka kuwatoa Mayahudi Ulaya kuwaleta katika Falastini na kuwaundia nchi, waliona msukumo bora ni wa nini? Dini. Wakawaingizia dola ya kidini, dola ya Kiyahudi, wakawatengenezea na historia bandia. Bado Kisha wakatumia kitu kinachoitwa sympathy. Sitaki kuingia kwenye mjadala sasa hivi wa kihistoria kwamba ile inayoitwa al-mahraka al-yahudia ya Hitler, Holocaust, ni kweli ilitokea, na kama ilitokea, ilitokea kwa vile inavyozungumzwa kwamba Hitler aliwaua hawa kwa malaki na kuwatia kwenye acid na nini. Kuna academical wengi wamechallenge haya mambo. Mmoja ni filosof mkubwa anaitwa Roger Garaudy. Huyu ana kitabu chake amekiandika na akathibitisha kihistoria kwamba Holocaust hakuna, ni urongo. Akafungwa Ufaransa. Ala fikra ya ile Holocaust iliyoundwa ikawa yatengeneza sympathy ulimwenguni ya kuwahurumia Mayahudi kwamba wamedhulumiwa. Kila mtu akawa maskini. Ndio yule comedy sasa hivi, Mungu amsalimu naye, maanake kutoka yuzi ameziangusha propaganda comedy tu. Amedhihiri, ameoa mwanamke Mfalastini, sijui asili yake ni nani, fikiri mwamuona jina lake alinuudhiriki huko sasa hivi kwenye mitandao. Ule amuuliza msimamo wako kuhusu yanayoendelea, akamwambia wallahi mimi naunga mkono wa Falastini wauawe. Alianza nao hivyo, wauawe, shida na hawafi. Hata mimi mke wangu nimejaribu kama mara kadhaa kumuua hafi, mimi pia mke wangu ni Falastini. Hivyo amekuja hivyo kikomedi. Kisha toka muuliza suala, akamwambia katika kutuua tunataka kujua mara hii thamani yetu ni ngapi? Akamuhesabia sijui mwaka gani ilikuwa ni Muisraeli mmoja kwa Wafalastini 270, sijui mwaka gani ilikuwa ni Falastini mmoja kwa Wafalastini 100 na kadhaa. Nataka kujua rate ya mara hii ni ngapi? Holocaust ya kihakika ni Holocaust inayotendeka leo ndani ya Gaza, watoto wanavyouawa, na Israeli ilikuwa chini. Sasa hivi aliyoko ground anaoendesha kila kitu ni Amerika. Israeli kwa kuisha, wamedangana, wametatana. Na ndio that why utakuta Amerika haraka ametoa keria zake na wanajeshi amepeka wapi? Haraka. Biden ndo amechea cabinet meeting ya kutoa uamuzi watapigana vipi na vipi. Waziri wa mambo ya nje wa Amerika uko ndani ya Israeli, utafikiri yeye ndio rais wa Israeli. Defense minister uko Israeli. Marais wa Ulaya hushuka wakenda. Netanyahu amekosa akili yake. Dharba waliopigwa ni kubwa sana, ni kubwa sana, mimi nawaambia, na siku zitakazokuja zitakuja kuonesha. Kuna kauli yasemekana mateka zaidi ya 1000, si masala ya 150 wala 200. Na hii ni kwa Mwisraeli yamaanisha jambo kubwa sana, mwezi kulielewa, lakini mtalielewa. Fuatiliani habari. Siku kukipigwa firimbi ya over, hakikisha nusu ya Waisraeli waliokuja kushika ardhi za watu watatoka. Zita upiganwa hivi. Kila mmoja sasa hivi usimeme kwa maguu mawili. Wanasema karibu 80% ya shabi Israeli sasa hivi wana dual citizenship. Ni maana hawana imani tena. Ile yakini waliokuwa nayo kwamba hapa ni kwetu ishatingishika, hakuna tena. Watapiga nduru, watafanya mambo, lakini no way kuwastopisha Mayahudi kuishi katika ardhi ile. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kuna mazungumzo yataendelea kwa urefu mezani kutoa wale mateka. Thamani ni kubwa sana, thamani ni kubwa, na mmoja ni mtoto wa nduye Netanyahu yuko katika mateka. Tatu, kuna habari hazijawa na uhakika kwamba bezi nne walizozivamia Hamasi siku ya tarehe 7 wametoka na data za Mossad kutoka Ijundwe mpaka leo. Ndio mnauona wazimu wote hunu, mnauona data ambayo itakashifu watu vibaya sana.
Majasusi wao wote kwa miaka zaidi ya 80 data majasusi wao. Hiyo inamaanisha it is a project ya billions of shilling kutengeneza tena intelligence upya. Data yote imekwenda, makompyuta nini, kila kitu wamebeba. Suala la kimsingi liko hapa. Je, twaelekea wapi? Ulimwengu mpaka sasa uko kwenye giza, na wayuwao uhakika wa mambo ni wale walioko ground na wale wanaohukumu mambo kuyapeka. Lakini nafikiri jana mumeona tactics zinavyotezwa. Amerika ameita jeshi pale ili kuwafanya wa Lebanoni wasiingie. Amepigwa Iraki jana usiku, sijui ni leo, Yaman imepiga, Mahuthi wamepiga, bezi za Kiamerika kadha zimepigwa Iraki na Syria, na kumeuawa watu. Sababu mara nyingi huwa hazitoki. Hii yamwambia Amerika kwamba huwezi kutukua tension yote ya ulimwengu ukaipress kighafla kitoto, sisi tutakupanulia masafa ya zita. Na sasa hivi stoki za silaha ziko taabani, sababu Ukraine imewamaliza. Jana meli kadha zilikuwa zaelekea Ukraine zimekrosishwa za makombora za nini. Biden atoa amri zisende tena Ukraine, zirudi wapi? Israeli. Israeli sasa hivi kila risasi, kila bomu moja kwa moja kutoka Amerika, store zao zote kavu. Ndio nikakwambia haya mambo yataka subra na yataka mapambano marefu. Na Wafalastini nawaambia, tulivyowaona na tunavyowajua ni kinyume na sisi. Tusiwafikirie watu kama sisi kwamba duka kama tukufungua siku moja utakuwa mbalaya, kwamba kazi kama hukupata siku moja utakuwa mbalaya. Watu wako ground miaka 70 kupambana. Na lau walikuwa ni wataka kuwayua wa Falastini ni watu gani, angaliani wale wazazi baada ya kuuawa watoto wao na kuvundwa majumba yao, statement zinazotoka kwenye midomo yao, ndio mtajua kwamba Israeli yapigana na watu gani. Ni watu ambao ule baba mmoja jana namuona hospitali asema, kwani mimi nimewazaa wawe nani? Mimi nimewazaa hawa ni mashahidi, waende wakanipokee siku ya Kiyama, na nataraji nizae tena. Na haneni ni dhihaka, wala sikuifanyisha, wala kwamba amekuwa 500 siku ile apande jukwaa. Ule kunena mazungumzo yale, wane wako tiati wote wameuawa. Hakuna masala ya drama wala ya kuifanyisha. Yule azungumza. Mwangalie ule kijana mtoto anavomlakini nduye shahada. Angalieni yale mambo. Haya ni watu ambao si taratibu. Waweza kumalizwa pale, waweza kuua watu 1000 pale, waweza kuua watu 2000 pale, lakini hii si nihayatul maraka, hii si mwisho. Somo tunalotoka nalo, historia imethibitisha, historia imethibitisha ya kidini na isiyokuwa ya kidini. Watu wowote wanaovamiwa kwenye ardhi zao wakiamua kupambana, hata kama wakati ukiwa mrefu, wataregesha vitu zao. Hii ni kanuni ya kihistoria. Lakini watu wawe tayari kufanya nini? Kupambana, na wawe tayari kulipa thamani ambayo ni sawa na historia yao, ni sawa na utambulisho wao, na ni sawa na haki zao. Hii ndio historia. Na historia imethibitisha watu wowote walopokonywa haki zao na ardhi zao, wakangoja kupewa kwenye bunge, wakangoja kupewa kwenye Umoja wa Mataifa, wakangoja kupewa na organization za dunia, ni watu ambao hawakupata kitu. This is the history. Hakuna mtu atakutundia haki zako akupe. Kwa hivyo watu wajiulize, Ni kweli twazipenda haki zetu, ni kweli twazitaka haki zetu, na ni kweli tuko tayari kwenda kwenye mapambano hata kama ni ya miaka 100. Mapambano si ya 2027. Mapambano ni marefu. Mapambano ni marefu. Na nikizungumza mapambano, mimi sizungumzi mapambano ya mabomu wala ya silaha wala ya risasi, la. Hatujafika huko. Lakini this is the history. Na kanuni za historia hazimsamehe mtu. Mwenyezi Mungu anena, walikulli ummatin ajaluha fa idha jaa ajaluha la, kila umma una mkomo wake. Ukifika mkomo wake huwezi kuchelewesha nukta wala dakika. Na mkomo wa Israeli hauko mbali. Na siku itakapokuanguka Israeli kutaanguka wengi duniani. Sharti muyuwe habari hizi, kwa sababu pale ndipo kifungo kimezoshika tasbihi nyingi zitakazokuporomoka. Na ndio utakuta wazungu wako tayari kusafiri masafa yote kuja kupigana zita ambao si zao, kwa sababu wayua siku itakapokumalizika Israeli ndiyo siku Ulaya haina mahala pa kuweka nyayo zake Middle East. Someni hivyo. Middle East inamaanisha nini? Center of energy ya ulimwengu. Middle East inamaanisha nini? Nizungumze kwa lugha za watu ambao watafahamu. Patroli ya ulimwengu, gesi ya ulimwengu, dhahabu ya ulimwengu, resources muhimu za ulimwengu. Na wazungu utajiri wote walionao ni kujepa Afrika na wapi? Na Middle East. Wakifungiwa store hizi ni kama Kenya kufungiwa store ya pwani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.